Ndugu waandishi wa habari, leo tulikuwa tuna baraza maalum kwa ajili ya kujadili bajeti ya mwaka wa fedha wa kiserikali wa 2024/25. Leo kwa ujumla halmashauri ya jiji la Arusha kwa maana madiwani wote kwa pamoja wamepitisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 51 kupitia mapato yetu ya ndani, ambako inaenda sasa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na bajeti ile imeweka vipaumbele katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya mipango miji na sekta zinginezo. Na katika sekta ya elimu vipaumbele vimepelekwa kwenye kata zilizoko pembezoni mwa Arusha, kwa maana kwamba shule nyingi mpya na madarasa na mabweni yataenda kujengwa kwenye kata hizo, kwa kuzingatia kwamba kata zilizoko katikati ya mji kwa sasa hivi wakazi sio wengi, na wengi wa wakazi ambao ni vijana wamesogea pembeni ya kata zilizoko pembeni.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo katika eneo hilo tumepitisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 1.4, lakini pia halmashauri ya jiji la Arusha au madiwani kwa pamoja leo wamepitisha zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kununua mitambo ya barabara, kwa maana ya kununua, tutanunua greda 2, roller compactor, tutanunua excavator na magari yale ya kufanya dumping ya material ya barabara. Hiyo yote ni katika kuzingatia kwamba tunataka Arusha ipitike kwa wakati wote wa mwaka. Lakini pia tutaboresha barabara mbalimbali katika kiwango cha lami. Barabara ambazo ziko katika kata zilizoko katikati ya mji zaidi ya kilomita 2.4 zitawekwa lami kwenye kata za Levolosi, kata ya Ngarenaro, kata ya Kaloleni, kata ya Sekei na kadhalika, itawekwa lami. Hii ni katika kuhakikisha kwamba Arusha ambayo ni jiji la kitalii, wa barabara zake zilizoko katikati ya mji basi ziwe zina kiwango hicho cha lami. Lakini pia tutaweka taa za barabarani katika barabara hizo. Lakini pia masoko mapya yatajengwa katika eneo la Kilombero na soko jipya kabisa la kisasa katika eneo la kwa Morombo. Masoko hayo pesa zake zinatokana na ule mradi wa TACTIC na tenda zimeshatangazwa. Lakini jengo la jiji la Arusha pia itaendelea kujengwa ili ikamilike. Tutajenga pia recreational facility eneo la starehe katika bonde la Mto Themi, ambaye naye ikikamilika itakuwa eneo zuri kwa ajili ya mambo ya weekend.
Unatazama Global TV.
Lakini tutajenga pia uwanja mdogo katika eneo la Bondeni, uwanja wa mpira ambao ukikamilika utatumika pia katika maandalizi ya kombe la mataifa ya Afrika. Uwanja huo utajengwa katika kata ya Murieti eneo la Bondeni City.
Unatazama Global TV.
Pamoja na hayo pia jiji la Arusha leo madiwani wamepitisha pia kununua timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo Arusha sasa inaungana na majiji kama Dodoma, Kinondoni, wilaya ya Geita na kadhalika. Hiyo ni katika kuhakikisha pia tunafanya uwekezaji kwenye timu ya mpira wa miguu ili tuweze kufanya kile kinachoitwa sports tourism. Tunataka kuleta ligi kuu katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tumepanga mambo mengi kuhakikisha kwamba mji wetu unaendelea kukua na ukue kwa kasi, na bajeti hii tuliyopitisha kwa namna yote ile ni bajeti kubwa kuliko bajeti yoyote ile iliyowahi kupitishwa katika halmashauri hii. Kwa hiyo wananchi wa jiji la Arusha wategemee mapinduzi makubwa katika sekta ya maendeleo, lakini mimi niwaombe tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha maendeleo haya yanatokea na tuijenge Arusha kwa pamoja. Uzuri wa bajeti zetu, hatujaongeza kodi kwenye kitu chochote.
Unatazama Global TV.
Tulichofanya, tumewekeza kwenye kukusanya pesa, amina mapato kwa namna inavyotakiwa. Tumehakikisha kwamba kila anayetakiwa kukusanya mapato, kulipa kodi ya halmashauri analipa, lakini hatujapandisha bei ya kitu chochote, kwa sababu lengo letu ni kuboresha huduma za wananchi kwa kukusanya mapato ipasavyo. Tumewekeza tu katika kuhakikisha tunakusanya mapato katika namna ambayo inakuwa ya kirafiki zaidi. Ukiangalia kwenye bajeti hii tutanunua pikipiki 25.
Unatazama Global TV.
Pikipiki 25 kwa ajili ya maafisa watendaji wa kata, na pesa hii imetokana na pesa ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kununua gari ya ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Arusha. Pesa hiyo tumeibadilisha matumizi, imeenda kwenye kununua hiyo, lakini pesa zingine za hiyo gari tumepeleka kwenye maboresho ya barabara. Zaidi ya shilingi milioni 255 ambayo ilikuwa iende kwenye hiyo gari, sasa imeenda kwenye kununua pikipiki na maboresho ya barabara. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Asanteni sana waandishi wa habari. Kwanza niwaweke sawa, mapato yetu ya ndani bajeti yake ni bilioni 51 ukijumlisha na wafadhili na serikali kuu jumla yake pamoja na mishahara ni bilioni 137, ambapo kama mnakumbuka mwaka jana tulikuwa na bajeti ya bilioni 110. Kwa hiyo hili ongezeko linahusisha Mishahara kwa maana walimu na watumishi mbalimbali wameongezeka, lakini pia kwenye mapato yetu ya ndani tumeongeza kutoka bilioni 48 kwenda bilioni 51. Sisi hatuna vyanzo vipya. Vyanzo vyetu vikuu, cha kwanza ni service levy, ushuru wa huduma. Kwa makadirio kwa jiji la Arusha lina uwezo wa kukusanya bilioni 48 service levy peke yake. Kwa hiyo unaweza usilipe kodi zingine zote ukalipa service levy tu, tukawa tumefikia malengo ya budget. Lakini la pili ni leseni. Jiji la Arusha lina wafanyabiashara zaidi ya 70,000, lakini waliokuwa na leseni walikuwa 7,000. Mpaka leo tunaongea na wewe tayari tuna wafanyabiashara waliokata leseni hai ni zaidi ya 21,000. Kwa hiyo utaona hapo utofauti. Kwa hiyo ni wafanyabiashara wale wale, lakini tumeweka kukazia taratibu zifuatwe.
Unatazama TV.
Hakuna chochote kilichoongezeka. Leseni itakatwa ukiwa nyumbani kwako kupitia mfumo wetu wa Tausi, na wewe mwenyewe ndio unajikadiria kwamba unataka kufanya biashara gani. Kwa hiyo yenyewe itakupa control number. Eneo la tatu muhimu kwetu ni pango au kodi la upangishaji maduka na sehemu mbalimbali za biashara. Tuna maeneo ya stendi, masoko na kadhalika. Maeneo hayo yanatupatia kipato ambayo yanachukua asilimia kubwa zaidi ukiachana na leseni. Kwa hiyo matarajio yetu upande wa maduka au masoko, tunaboresha masoko yetu kama ulivyomsikia mstahiki meya, na tunapoboresha masoko yatakuwa na maduka nje.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko pale la watu wanaohudumiwa. Lakini stendi ndogo tumetenga bilioni 3, lakini tumetenga pia bilioni 1 kwa ajili ya mtaalamu mshauri na kuandaa maandiko. Utakuta jumla yake pale kuna bilioni 4. Sasa eneo hilo linahudumia watu 400, lakini tukilijenga kutokana na ziara yetu tuliyofanya Dar es Salaam itachukua wafanyabiashara karibu 2,000. Sasa kwa sasa hivi kwa mwaka tunapata bilioni 1.2 pale kwa watu 400. Ukizidisha mara 5 utapata bilioni 6. Kwa hiyo kuna ongezeko la bilioni 5 pale ambayo ni hai kwa eneo tu la stendi ndogo. Lakini kuna eneo lile ambalo linahusiana na stendi ndogo ya Temi. Stendi ndogo ya Temi itachukua maduka zaidi ya 360. Sasa 360 ukizidisha mara 250,000 utaona ni kiasi gani ambacho kitakuletea, kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo ni maeneo mbalimbali waheshimiwa madiwani wameridhia tuweze kuweka maduka. Kwa hiyo kila eneo ambalo ni eneo la wazi na eneo la kimkakati tutaweka maduka ili wafanyabiashara wetu wasiweze kupanga zile mita moja kwa mita moja, wapate nafasi kwa ajili ya kufanya biashara zao, lakini pia kwa kuzingatia usalama wa mji.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo hayo ndio maeneo muhimu sana. Lakini kwa mwenendo wa bajeti tunaishukuru Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa na Wilaya kwa kutusaidia kuweza kuwafuatilia wafanyabiashara, na ndani ya wiki moja tumekusanya zaidi ya milioni 350 kwenye service levy. Si haba hizo fedha, lakini kusudio letu tukusanye bilioni 8.4 ambayo ni deni la mwaka 2022/23. Lakini kwa mwaka huu tumeongeza service levy katika makusanyo yetu, tumeongeza zaidi ya bilioni 6 ukilinganisha na muda kama huu mwaka uliopita wa fedha. Kwa hiyo tuna imani kabisa tutakwenda, na kwa ushirikiano wa madiwani, watumishi wetu hasa watendaji wa kata na mitaa, tumewawezesha fedha, vitendea kazi, na tumefungua zile kanda zetu 5. Zote hizo watusaidie wao eneo la mapato, na tunapokea taarifa kila siku, na leo wana siku ya tatu Mheshimiwa Meya tangu wameanza kufuatilia mambo ya mapato katika maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo hili ni kwa ujumla wake. Lakini kipaumbele cha miradi ya maendeleo kama alichosema Meya, tunaangalia eneo la AFCON. Arusha ni eneo ambalo tumepewa kipaumbele kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo mashindano peke yake yanatuhitaji viwanja vya mazoezi 5. Kwa hiyo na sisi kama halmashauri tumesema tuchangie kiwanja kimoja. Serikali inatujengea uwanja mkubwa, na sisi kama Arusha imechaguliwa ni kituo cha watoto wenye vipaji under 20. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwa na viwanja vya mazoezi. Lakini uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid pia tutaukarabati ili ukidhi ligi ya daraja la kwanza. Kama alivyosema mstahiki meya kwamba tutakuwa na timu ambayo baadaye tutaizindua rasmi na mtapata taarifa.
Na itakuwa na nembo za halmashauri ya jiji la Arusha kama wenzetu majiji mengine.
Unatazama Global TV.
Tumetenga milioni 500 kwa ajili ya uendeshaji wa timu hiyo. Kwa hiyo utaona ni maandalizi ya 2027. Lakini kuna maeneo mengine ambayo tumeangalia ni ya barabara. Barabara tuna makundi matatu. Kuna wenzetu wa TANROADS, kuna wenzetu wa TARURA na sisi wenyewe. Sisi tuna mikakati ya aina mbili. La kwanza ni kupitia mapato ya ndani tutengeneze barabara zetu zile ambazo hazikizi viwango vya TARURA. Lakini zile ambazo zinakizi viwango vya TARURA tunawapa 10% wenzetu wa TARURA. Lakini kuna kundi lingine ambalo linahusisha mapato yetu ya ndani. Wenzetu wa Korea tumeingia nao mkataba kwa ajili ya kuleta mabasi ya mwendo kasi katika jiji la Arusha. Sasa mabasi haya yanapokuja lazima ufanye kitu kinaitwa feasibility study. Sasa ukifanya feasibility study itagharimu zaidi ya dola milioni 2 ambazo hizo ni tayari zimetolewa na serikali ya Korea kama grant. Kwa hiyo utaona kabisa ni mikakati yetu, na tunatarajia ikifika 2027 mji wetu wa Arusha utakuwa ni smart city, kwa maana hatuhitaji trafiki barabarani wala hatuhitaji polisi wa kwenda kumkamata kibaka. Tunamuona kila mtu kupitia simu zetu na kupitia na station zetu ambayo ipo kwa RPC, kwa OCD na ofisini kwangu. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya kimkakati, lakini tunasema serikali ya Mama Samia imetusaidia sana katika utekelezaji wetu wa bajeti kwa miezi 6 iliyopita. Mtaona kwa mfano kata ya Muriet imepata zaidi ya bilioni 1.7 kujenga mashule, kujenga vituo vya afya pamoja na zahanati.
Unatazama Global TV.
Lakini kuna kata kama ya Olmot na yenyewe ni kata ya kimkakati. Tunategemea si haba zaidi ya bilioni 60 zitakwenda huko kutoka serikali kuu kwa ajili ya uendelezaji miundombinu ya AFCON. Asanteni sana.
Yeah, kwanza nina furaha kubwa na naomba niwapongeze sana wataalamu wa jiji letu la Arusha kwa sababu mchakato wa bajeti tunaanza kwao na baadaye kuja kwenye kamati za kudumu na hatimaye kamati ya fedha, na leo baraza tumepitisha bajeti yetu ya bilioni 137, lakini mapato ya ndani ambayo tunasema sisi kwa karibu ni bilioni 51. Lakini cha kunifurahisha ni kwamba nimekuwa nikilalamika muda mrefu na nikisema muda mrefu tangu 2016, kama unafahamu ni diwani mkongwe tangu 2010 sasa niko hapa. Issue ya stendi ndogo ambayo imekuwa ni utata kwetu kwa muda mrefu, imekuwa ikisumbua, wanajai watu wanasema sisi ni wajenzi, lakini tumetenga zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kuweka senta ya biashara kubwa katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo jambo hili limenifurahisha kwa sababu kwanza inakwenda kumaliza mgogoro wa siku nyingi ambao umekuwa ukisumbua kwa muda mrefu, na kuna watu wamekuwa babi kusema mali ya halmashauri. Leo sasa kwenye bajeti hii kuanzia 2000 mwezi wa 7 mwaka huu tunaanza utekelezaji wa shamba pale, tunaweka structure inayopendeza inaendana na jiji la Arusha. Kwa hiyo baraza la madiwani kupitisha hilo ni jambo la faraja kwetu, kwa sababu siku ya mwisho kutoka watu 400 mpaka watu 2000 wanapata eneo kufanyia biashara ni hatua kubwa, lakini itasaidia kuongeza mapato, lakini pia na wananchi wengi watapata sehemu ya kufanyia biashara zao na itasaidia jiji letu kuonekana jiji la kisasa.
Unatazama Global TV.
Amfafanui, mnasema structure, yani tafsiri yake structure inakujaje pale?
Ya siwezi kusema lolote kwa sababu tulichotenga, tumetenga bilioni 3 kwa ajili ya kuanza jambo hilo, lakini bilioni 1 kwa ajili ya mhandisi mshauri kwamba nini kifanyike kinachoendana na ukubwa wa jiji na usasa wa leo. Kwa hiyo ramani zitakazokuja ambazo zitatuonyesha sisi kama madiwani tunataka kitu inafanana kama vile MLIMANI City, hata hapo ukienda hapa kama unaenda kata ya Ola City pale Imol House, kitu kama kile ambacho kweli kinapendeza, sio vibanda hivi ambavyo kwa kweli leo imekuwa napigania kina mzee wangu na mzee Logan, kina Kristo, kina mzee Dominic, ambayo kwa kweli hayana hadhi na wala hayaendani. Na naomba niwakumbushe tu wafanya biashara wale rafiki zangu kina mzee Dominic na kina mzee Nole, ifike mahali wakubaliane kwamba ile ni eneo la halmashauri na mikataba wanayo waisome vizuri, na kama kuna kiongozi yote anawatetea aende kwenye mkataba, vinginevyo kama amepofushwa basi naomba wamfungue macho tena.
Unatazama Global TV.
Eneo linatosha kuihamishia Mlimani City pale stendi ndogo?
Ile eneo ni kubwa kama unavyoliona, ni kubwa. Inawezekana isitoshe, inawezekana isifanane na ukubwa wa Mlimani City, lakini eneo lililopo litatumika kwa ramani, itachorwa vizuri, itapangwa vizuri, itatosha kwa mahitaji ya wananchi wetu wasiopungua zaidi ya 2000.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa.
Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 0.